Murders, kidnappings, as well as violence against women on the rise across the country. Leaders from the Abagusii community are calling on the government to declare the situation a national disaster. Now, led by Nyamira County Woman Representative Jerusha Momanyi, the leaders spoke during an empowerment event for women and boda boda riders in Kiabonyoru Ward, that is Borabu constituency.
Nyasaye abakonye nkobayere rita ase rita ria Tata, erio Omwana, na erio Omoika Omochenu.
Haya, haya. Asa masikani manene ninge.
Last week but one, sisi wa Nyamira, we buy a very young girl of 5 years. Hatujui anaona nini. She was raped, she was killed, and she was burnt. And last week huko Gachuba kuna mvulana ameuawa, wazazi wametafuta for almost 3 days, na huyu akakuja kupatikana ameuawa, amekuwa sodomized na amekufa. Serikali yetu tunawaomba mtangaze femicide kuwa janga la Kenya yote mzima, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajali juu ya maisha ya wengine.
Mimi hapa nasema kwamba it's a collective responsibility katika taasisi zote za serikali. I call upon the church, the institutions of the government, the parents, tuwe mstari wa mbele kuchunga watoto wetu, kwa sababu sasa hivi we have what we call moral decay. Kanisa yenyewe mahali wakati tulikuwa tunaenda tunafunzwa namna ambavyo tunatakana kuishi kama ndugu na dada, siku hizi hiyo kazi ama kanisa imeotea katika kazi yake, na sisi wazazi tumezembea katika kuchunga watoto wetu.